Yes. Haya, asante sana. Sijaongea na hii kitu. Haya, Mr. Speaker, mimi nikiongea kwa chama, acha nianze na chama ya ODM. Tukiona mandugu zetu watu wa Central walikuwa wanahitaji Baba Raila Amolo Odinga 2027. Si ati hao wanapenda baba, lakini wanajua baba ameungana na nani? Na William Samoei Ruto. Wakajua Ruto ako na target ya watu wa gani? Watu wa Nyanza. Kwanza walijua baba akienda AU wangechukua Matiang'i igawe kura ya Nyanza, Wakisii waende hiyo side, at least ndio Ruto asipate kura mingi. Hiyo ndio ilikuwa hesabu yao. Being that baba hajafika AU amerudi, so wanaona baba ndiye anafaa kufanya nini? Kusimama president. Si ati wanataka baba president, asimame president apate, anataka baba asimame, Ruto asimame, au aponyoke hapo katikati. Hiyo ndio hesabu yao. Mr. Speaker, mi nikirudi hapa tu kwa chama ya ODM, ukiwa kwa nyumba yako, watu wa Nyanza wanafanyanga aje? Kijana yako mdogo ndiye anajenga boma kwanza. Hata hapa kwa ODM, kijana yako, sorry, kijana yako mkubwa ndiye anatangulia kufanya nini? Kujenga boma yake. Hapa kwa ODM kuna vijana wengine waliingia juzi na wako na kiherehere hata kushinda wale vijana wa ile siku. Unasikia? So hii ODM yetu, baba pia anaangalianga, we umekuja, uliingia nini? Ushaletea party nini? Na mbona uko na haraka na hii party kushinda wale vijana wa wakubwa wako? Kitu nasema hapa ni hii. Mr. Speaker, mimi kitu nasema ni hii, kitu ya kwanza. Nipe tu time namalizia. Kitu nasema ni hii. Hii chama cha ODM kimimi, watu wa ODM hawafanyi kazi. Tusemane tu kweli. Kwanza wabunge wetu hawafanyi kazi. Wanatakanga kuonyeshana kwa baba. Wabunge wenye tumechagua Kenya wana fight baba nione, lakini kufanyia wananchi kazi hawafanyangi nini? Hawafanyi kazi. Example sahihi hapa hii, Mr. Speaker, hii area yetu si tuko Embakasi East, tuko na MP. Kuna sasa hivi vijana wanachukuliwa wa NYS. Unasikia? Vijana wa NYS, hii bunge yetu kuna vijana wamemaliza form 4. Lakini hakuna hata siku MP amekuja hapa akasema aje nichukue nipe speaker, nichagulie vijana watatu nipeleke NYS waende wasome free. Unasikia? Hakunanga. Sasa hizi tunamsifu babu anafanya kazi. Mimi kimimi babu hafanyi kazi kulingana na mimi. Mimi naongea kikamau wa Kisumu. Ya pili, kuna kuanga na recruitment ya polisi hii Embakasi East. Ukiona hii Jacaranda inakuanga headquarter ya vijana wenye wanapenda babu. Kila slot wanapeanga MP, slot za polisi. Hakuna siku hiki hii bunge, juu hii bunge kuna wenye wamemaliza form 4, nadhani huko na list ya hii bunge, kuna wenye wamesoma vizuri na wako na ile grade yenye nafaa. Hakuna siku hiyo MP amewahi kutanga hapa akisema mnichagulie kijana moja nipeleke polisi, na slot wanapewa. KDF wakichukuliwa the same same same. Kazi yake ni kuchukua vijana wa university na napeleka wapi? Hiyo polisi, hiyo KDF. Sisi vijana wa Jacaranda, mngoje mpigiwe simu, mnajua maandamano yanatokea lini. Unasikia? So tuache ile handout yenye ukipewa 50 bob, wewe kazi yako ni kuenda wapi? Maandamano. Lakini ikifika ile kazi angechukua hata mtu mmoja hapa aweke polisi, tunakuwa tukihesabu alipeanga mtu mmoja kazi, hakunanga. Alafu ukiona mwanasiasa mwenye akikampeni anataka chague ule mwenye hata yani hauna hata kosi yako kidogo, ha? Hauna kitu kingine uko nayo kwa mkono, unataka tu uende pale. Jua akienda, ukienda kumwomba kazi atakuuliza aje, nilete barua yako. Jua anajua huna barua, unasikia? So ile handout inafaa tuache. Kitu ya kwanza mimi nasema nikisema hivi, Honorable Babu Owino, it's high time wale vijana wenye walikupigania, kumbuka hii Jacaranda, wewe pia ukuje upeane kazi hapa, kuja upeane kazi hii Jacaranda. Usingoje wakati ya maandamano ndio tunapata simu yako twende maandamano, na wakati ya kazi sasa saa hii juu huwezi sema babu inafanya kazi. Basari ni kitu ya lazima. Ukuwe MP basari utagawa, ukuwe MP hata wa wapi, hata Sudi nagawa na yasoma, hata Oscar Sudi nagawa. So mtu hawezi tupia basari ya 3000 tuseme babu anafanya kazi, afanyi.
Wawache hii handout ya kulilia Raila kila time ni kufuata matako ya Raila. Haiwezi tusaidia. Mr. Speaker, asante. Kama nimeguza mtu poleni, naenda kwa nyumba mapema.
Hiyo ni haki yako.